Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abu Imran Online TV. Habari za saa hizi, habari za muda huu, alhamdulillah. Naam ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, lakini pia kumtakia rehema na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunarejea tena katika hali ya kuendeleza mwendelezo wetu wa maudhui zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Kabla hatujaingia huko, shukurani za dhati ziende kwa wote ambao wanafuatilia. Allah kulipeni kila la kheri kwa kuweka muda wenu na kutenga muda wenu kufuatilia mambo haya muhimu ambayo yanatupa faida fi dini wa dunia wal akhirah. Fajazakumullahu khaira, Allah kulipeni kila la kheri. Lakini pia hatusahau kuweka japo salatu ala nabi katika hizo komenti zetu ili tuweze kupata thawabu kwa wingi. Na ndugu zangu, maudhui yetu hapa itakwenda kuzungumzia kwa wale ambao wanahifadhi lakini wanashindwa, yani wanasahau. Wakihifadhi lakini mwisho wa siku wanasahau. Yani bi maana hapa tunazungumzia wale ambao wanatamani kuhifadhi Qur'ani, wanatamani kuhifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanatamani kuhifadhi masomo haya ya kidunia na masomo mengi mengi na ilmu kwa ujumla, lakini inashindikana. Yani akihifadhi kichwa kinakataa, kila akijaribu kuhifadhi basi anakuwa anasahau. Sasa njia hii ambayo nitakuelekeza hapa, ukishaitumia hii njia basi wallahi ukihifadhi hautasahau tena, hautasahau tena. Utahifadhi kila utakachokisoma na kitakaa, hakitatoka katika kichwa chako. Hii ndio njia pekee ya kuweza kuhifadhi bila kusahau. Twende pamoja ili nikuelekeze uzuri zaidi. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, utakachokifanya hapa, tafuta waraqun abyad, tafuta karatasi nyeupe, wa zaafarani, tafuta na zaafarani, andika aya zifuatazo katika surati Ar-Rahman, aya tano za mwanzo wa surati Ar-Rahman. Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan, mpaka mwisho aya tano. Aya tano za mwanzo wa surati Ar-Rahman ziandike katika karatasi yako nyeupe. Lakini pia utaandika aya hii ifuatayo: inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana inna alaina bayana. Hizi aya tatu utaziandika, zipo katika suratul Qiyama. Utaziandika pia hizi aya tatu, hizi zipo katika suratul Qiyama, la uqsimu biyaumil qiyama. Hizi aya utaziandika katika karatasi yako. Kisha utaandika suratul Alaq, aya tano za mwanzo wa suratul Alaq, iqra iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq. Aya tano za mwanzo wa suratu Al-Alaq ambayo ni iqra utaziandika pia. Lakini pia utaandika aya ifuatayo, utaziandika aya zifuatazo, ziko katika suratu Al-A'la, surati Al-A'la, sabbihisma rabbikal a'la, surati Al-A'la utaziandika hizi. Utaandika sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa illa ma shaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Mwisho hapo aya tatu hizi za surati Al-A'la ambayo ni sabihisma rabbikal a'la. Lakini pia baada ya hapo ukishamaliza kuziandika hizo, insha Allah hapo inakuwa imetimia malengo yako. Kisha zile aya ambazo umeziandika katika ile karatasi ziyayushe, kisha uweze kumpatia yule anayekusudia kuhifadhi Qur'ani na mengineyo, ili asisahau.
Atatumia maji hayo bimudati sab'at ayyam, kwa muda wa siku 7, asubuhi na jioni atakuwa anakunywa yale maji biidhnillah. Kama ukishindwa kuandika, basi somea hizi aya katika maji. Utaanza na hiyo Suratul Rahman, aya 5 za mwanzo Suratul Rahman utazisomea katika maji, lakini pia utasoma hizo suratu aya 3 za suratu Al-Qiyama ambazo zinaanzia hapa, kuanzia hapa inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Utazisoma hizo katika maji, kisha utasoma Iqra suratul Alaq, Iqra wa rabbukal aqra, aya 5 za mwanzo wa suratu Al-Alaq ambayo ni Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, aya 5 utazisomea katika maji pia. Alafu pia utasoma hapa aya 3 katika suratu Al-A'la, sabbihisma rabbikal a'la sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Hizi pia utazisomea katika maji, na baada ya hapo insha Allah yale maji utampatia yule mhusika, atafanya hivyo kwa muda wa sabata ayyam, siku 7, na akiona bado hali ni tete, bado anasahau sahau, ataendelea kufanya hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah atamfanyia wepesi wa kuhifadhi mambo katika kichwa chake, hasatan yale ya msingi kama vile Qur'ani, hadithi na masomo mengine ambayo yanajulikana na elimu zingine ambazo zitajulikana. Allah atamfanyia wepesi. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.